Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent. Kama ndo kwa mara kwanza unafungulia channel hii, na kukumbusha kusubscribe ili wewe wa kwanza kabisa kupokea masomo yangu pale ninapokuwa nina upload zile video mpya mpya kabisa. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga beat Afro Pop kama producer professional ama producer ambaye unaelewa kitu gani ambacho unakifanya. Don't waste my time, I don't waste your time. So twende moja kwa moja tusikilize hii demo, then baada ya hapo tutakuja kuendelea. It's very simple, very simple. Haina mambo mengi, haina trick nyingi. Kitu cha kwanza kabisa hapo tutaanza na drums, okay? It's simple. Okay, unaweza kanyonga hii kidogo kuongeza delay fulani hivi. Okay. Whatever. Lakini kiki ni moja moja, snare ni hii hapa ya kawaida. Hakuna complication ya mambo mengi. Kiki hii hapa. Just nimetumia tu hii kwa ajili ya kukata reverb kidogo kwenye kiki. Ukisikia unaona? Ya, inakuwa kama ina mwangwi fulani, kwa hiyo nimeweka hii kwa ajili ya kukata mwangwi. Snare yetu hizi nothing, hakuna chochote ambacho tumeweka kwenye snare. Kwa hiyo nakonga. Ya, jitahidi vitu vyako uwe unaviacha dry. Itakusaidia sana kufanya muziki wako kuwa natural. Utapata kitu kizuri sana pale unapokuwa unaacha vitu vyako vingi vinakuwa dry bila kuweka effect yoyote. Okay, so baada ya hapo kwenye upande wa drums tukaja kumaliza na shakers. Okay. Yes. Nothing else. So nitatoa wito wa kufanya challenge kupitia hii beat ambayo nafundisha hapa. So kama utaweza kuremake beat kama hii, basi unaweza pia ukaituma kupitia namba zangu za WhatsApp ambazo ziko hapo chini. Remake beat hii kama hivyo, unaweza kuongeza na vitu vyako pia. Alafu baada hapo nitumie WhatsApp, nami nitakwenda kukupa comment ambazo zinaweza zikakusaidia kukuza wewe kiwango chako cha production kama producer. Kwa hiyo kitu cha kingine ambacho kilikuja hapa ilikuwa ni kodi. Yeah, very simple. Yani very simple tu. Pa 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 tin tin dan. Ni progression ambayo unaweza kuifanya kabisa producer yote, hata kama ukiwa bado beginner, hata kama ukiwa tayari unajua kila kitu. Ni kitu ambacho kiko simple sana. Kwa hiyo kwenye drums very simple. Yani hapo kama kuna msanii tayari anaanza kuvibe, kama kuna mtu yeyote ambaye ni mjuzi wa muziki lazima ataona yes, this is good beat, yani tayari imeweza kuleta ule muonekano mzuri. Okay. So baada ya hapo kaja kupiga nyingine ni pad. Unapotaka kutengeneza beat Afro pop, akisha percussion zinashiba vizuri. Inakuja gitaa, inakuja piano ambayo inatembea mwanzo mwisho wa beat. Baada ya hapo inakuja pad kwa ajili ya kufanya beat kuwa smooth zaidi. Okay. Kwa zote kwa pamoja. Okay, that's good. Hakikisha hizo padi zinakuwa mbali sana kwa sababu hizo zipo kwa ajili ya kubembeleza. Na kitu kingine zilikuja hapa ilikuwa ni hizi bells. Ya, kwa ajili ya kusindikiza tu safari. So lazima kila kitu unachokipiga kiwe kinatembea kuanzia mwanzo wa mwisho mpaka mwisho wa beat. Vingine vinaweza vinaingia na kutoka, vinaingia na kutoka kidogo tu. Yeah. Baby, I wanna call sometime. Yeah. Okay, that's it. Baada ya hapo yakaja marimba.
Okay. Gong gong. Haya hapa. Gong gong. Yeah. Yes, very simple. Unaweza ukapiga mwanangu. Mimi naomba baada ya hii tutorial naenda kafanya remake ya hii beat, then baada ya hapo nitumie kupitia namba zangu hizo hapo WhatsApp ili uweze kupata comment ambazo zinaweza zikakusaidia pia pale unapokuja kutengeneza beat zingine. Okay, so kitu kingine ilikuwa ni nini hapa ambayo ilifuata ilikuwa ni gitaa. Yeah. Okay, wale ambao wanahitaji library za Kontakt pia hizi hapa zipo nyingi sana na ziko latest zile mpya kabisa yani. Kwa sababu hizi zinabadilika kila leo, no? So nilipiga gitaa yangu na ina preset zikibao hizi zote zikatumia nzuri balaa. Yeah, nikaja nikaimix kidogo kupitia hii R20. Yeah, okay. Kuja kwangu kwa ajili ya kupata hii gitaa ya Kontakt, basi pia nitakupa hii plugin ya kumixia pia ni bure. Ngoja nikitoa, you see, nikiweka, yo. Yeah, so kwenye sound kwa pamoja inalia kama hivi. Okay, so baada hapo tukaja kuweka kitu kingine hiki. Yo, so I like this. Yo, hizi ni voice na zinapatikana katika nini? Zinapatikana katika Omnisphere, yeah. Hizi hapa nimezitumia. So kwa wale ambao watahitaji plugin pia kuitumia, unaweza kuwasiliana na mimi ukaipata. Kama upo Dar es Salaam basi fika katika ofisi zangu ambazo ziko Kimara, nipigie namba zangu hizo hapo chini, au kama upo nje ya Dar es Salaam, Tanzania kabisa, Marekani, USA, Canada, unaweza kanicheki nikakupa link ambayo inaweza kukusaidia kudownload hii plugin vile vile. Okay, so kanipa hivi. Okay, so baada hapo nikapiga bass. Okay. Ya bass ambayo ni simple tu, isiingilie na vitu vingi, no. Ya ikaenda na kiki. I like that. Okay, so kitu kingine ikaja ya hiki hapa. Hivi vingine ni burudani tu, itategemea na wewe pia na masikio yako yanataka nini. Kwa vitu vingine bana unaweza kupiga kulingana na wewe mwenyewe producer unatakaje, kwa sababu kila mtu anakuwa na feelings zake. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunaelekeza na zile basic needs ya mambo mengine, unakuwa una play ya part yako mwenyewe. Okay, so tukifungulia vitu vyote hapa, that means tutasikia kitu kama hiki hapa. Okay, then kitu cha mwisho kani hiki sikupiga nilifunga. Kwa hiyo beat yetu hapa ikawa imekamilika kila kitu. Kilichobaki hapa ni kuzimazima tu vitu na kufanya arrangement. You see? Kwa hiyo hapo msanii akija akiimba unaipanga tu kulingana na wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka na mambo yanakuwa ni marahisi kabisa. Kama wewe ni producer na unaanza na hauna chochote kile ambacho unaweza kukitumia katika beat zako, basi make sure sana mimi talent. Lakini pia acha leo nikuongezee kitu. Ukitaka kubadilisha muonekano wa nyuma wa EFL yako, njoo hapa kwenye view, alafu kuja hapa kwenye background, njoo hapa kwenye set image wallpaper, Unaweza ukaenda kuchagua picha yako huku, okay, ukaitupia hapo nyuma, kwa mfano hii, umeona eh? Ya. Kwa kama una picha yako nini, upo studio ya unyama na unataka ibambe hapo nyuma FL Studio yako, basi unaweza ukafanya hicho kitu nilichokifanya mimi hapo. Umeona mambo yanakuwa simple. Bwana, mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine inayofuata. Mimi sina ziada, comment zako, likes ziwe nyingi ili tuweze kusupport video hizi ziweze kwenda mbali na ziweze kuwasaidia pia watu wengine. Mimi sina lingine bana, nakuaga bye bye.